Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Ali Senga Gugu kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Gugu alikuwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma. Amemteua Kaspar Mmuya kuwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huu, Mmuya alikuwa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Amemteua Mhandisi Mwajuma Waziri kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huu, Mhandisi Waziri alikuwa ni Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Mhandisi Waziri anachukua nafasi ya Profesa Jamal Katundu ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Ephraim Mafuru kuwa Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mafuru alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha. Mafuru anachukua nafasi ya Damas Mfugale ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Ametengua uteuzi wa Richard Lwakanyato Kiiza, kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Taarifa hii imesainiwa na Zuhura Yunus ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi ni Pasco Mwakioma.